Maanta waa maalin weyn, soo maa? Haddii council waa maqli jirteena, council weli kusoo dhaweey wasiirka dowladda faafinta, weli ma aragteen? War ma aragteen? Ma iyaga baxdaan haddii maxaa idinku dhacay? Marka waa mahadsantihiin. Marka Bwana CS, the host MP Mheshimiwa Abdi Umar Shurie, our women rep Mheshimiwa Udgoon Siat, Mheshimiwa Jirani, thank you brother. Mheshimiwa Jirani Bwana Abdulqadir Banash, Banani waad kasaysin soomo? Daree Carab durmiina kasaynin. Maxaa idinku dhacay haddii? Warkaa miiga xaggu ka yimaada ama DCC, ama regional boss NYS, karibuni wote Jarajara. Bwana CS, mimi ningependa kusema kwa lugha ile unaielewa, ile wazee wangu hapa wameisema. Bwana CS, I beg your attention, both you and our area member of parliament, tafadhali kwa heshima yenu, with all due respect you deserve. Mimi watu wangu wa Jarajara, watu wa Balambala haswa, watu wa Jarajara, we have been host community to NYS for the past 57 years, Bwana CS. Sisi kama watu wa Jarajara tumeishi na tumekaa pamoja na NYS hapa Jarajara miaka 57. Tumepita nusu karne sasa, Bwana CS. Na hiyo muda yote hatukuwahi kuwa shida yeyote, iwe ya amani, ile ya nini, even sibling rivalries hatujawahi kuwa hapa Jarajara. Na hiyo ni ile uhusiano mwema kati ya wananchi wenye wanasimamia wananchi na wale wanasimamia hii kambi ya NYS. Nasema asanteni NYS kuwa na sisi, asanteni kutufunza ile tumejua kwenu, na asanteni kuwa champions katika maisha yetu. Ni hii mchele ndio wengi ilitufunza na tukaenda shule sisi, na ni nyinyi mlitufunza. Mi nasema asanteni. Bwana CS, as a host community of NYS, sisi tunajua wewe si waziri wa agriculture, tunajua wewe si waziri wa water and irrigation, lakini mbona tunakuambia story na shamba, mbona tunakuambia story na irrigation na maji mto kukatika? Ni kuwa sisi ni wakulima mchele, na unajua mchele Bwana CS, na kama huko unajua ujue leo, kuanzia nursery hadi ile siku unakata wahitaji maji, kama huna hauna shamba. Bwana CS, sisi kama wananchi wa Jarajara ni wajamii wa hapo chini kiasi, hatuwezi ku afford kuhaya tinga kusefusha hiyo yote mpaka maji ikuje. Sisi leo tunakuomba kuwa wewe ni mgeni wetu leo hapa Jarajara, ile itakaye manufaa NYS ndio itamanufaa wananchi. Tafadhali Bwana CS, tunataka tinga ikuwe hapa NYS, tunataka maji, tunataka ile tools tusaidie sisi kama wananchi, kama tunaweza saidika, fertilizer kama tunaweza saidika. Leo tunataka ukitoka hapa tuseme when the CS was here we built Jarajara together. That is what we want to ask, we are asking for Bwana CS. Bwana CS, the other thing is we have a very honorable supportive leaders from this region, haswa Garissa County, na huyo si mwingine ni mama wetu ama edo wetu Edo Udgoon. We say thank you. Mbona unasema Bwana CS, ile mahali ulikuwa unapanda mamiti kulikuwa na dryer machine. Huyo sister wetu ametuletea sisi kama wakulima wa mchele. Kama si, ni hiyo dryer machine, ni huyo sister wetu ametuletea. Hapa tuko na machine, rice huller machine worth 5 million. Ni bunge wetu ametuletea akatujengea mahali ya kuweka. Bwana CS, ni kitu moja tu inatusumbua, three phase electricity. Tafadhali ukirudi rafiki wako wa energy mwambie kumbuka watu wangu wa Jarajara wapande mchele, juu wewe leo tunakupatia jina hapa na wewe utakuwa mwenyeji wa Jarajara, utakuwa member 001 leo, kuanzia leo tutakufanya hivyo Bwana CS. So tunaomba hiyo Bwana CS, sisi waheshima wetu I know you have been an MP and I know you have that unique relation with these honorable members next to you. Tafadhali ukumbuke wao ndio utukumbuke sisi. Sasa hii leo tumepata chakula, Tumepata na food and non-food item. Hapa leo iko mattress, iko blankets, iko sabuni, unaoga, yani kila kitu iko poa poa leo. Na tunajinai sana bwana CS. So tafadhali utukumbuke zaidi ndio hata sisi tufurahie bwana CS. Mimi nasema hiyo. Na nataka kumwambia Mheshimiwa Abdi Umar Shurie, Mhesh, wewe ni wetu. Tumekupenda. Tunakupenda leo na tutakupenda milele. You are our son, you are our leader, regardless of anything else, you remain to be our MP. That's all. Wewe, kuna wale wanatafuta two term. Kama Rais Ruto anatafuta two term, Udgoon anatafuta two term, mimi natafuta two term, Banasha anatafuta two term, Mheshimiwa MP wetu yeye ni two term already. So Mheshimiwa MP, karibu sana. Na mimi ningependa kusema, unajua mimi ni mwanasiasa na mimi ni wa Kenya Kwanza. Sasa wale wa kusema Ruto ni one term, nataka kusema afadhali hata one term, na tunajua tunaelekea two term. Nyinyi hata hamjamaliza half term. Yule mchezaji ambaye unaleta alafu 18 minute game ikienda unamtoa, unaona yeye ni mzembe. Sasa wale ambao wametolewa ofisi wajua wamelalia kazi. So tafadhali karibu bwana CS, sitaki kuchukua muda mrefu sana. Sasa ni hayo tu kwa sasa.